Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 10 nikaacha kujiona kwenye siku zangu. Unaona, baada ya kuacha kujiona kwenye siku zangu, hiyo tarehe hiyo nani, huo mwezi wa kwanza na wenyewe sikuingia, wa pili hamna, na huo wa tatu, kwa maana nikajua kwamba ni mama mjamzito tayari, maana mimba nimezibeba, nimejifungua watoto kama kawaida. Jana ilikuwa ni siku ya tatu ya kuwa natoka ni damu sehemu za asili. Nikajua tu mimi ni hali ya kawaida, maana kuna binti mwingine mkubwa ambaye ameshaolewa na yeye ilikuwa hivyo. Kwa bado yule binti nikamzaa. Mimi nikajua ile mimba ya zamani labda na yenyewe ni hivyo hivyo. Sasa ilipofika usiku, nimefunga biashara yangu kwenye muda wa saa 4 jana, tumbo liliniuma sana. Baada ya kuniuma lile tumbo, nikawa nimemuita jirani yangu kuja kunipeleka hospitali. Yule jirani yangu alipofika akanikuta niko kwenye harakati ya kusukuma, basi akaniambia kuvua zile nguo, nikavua kweli, nikabaki uchi. Baada ya kusukuma hivi, wakati niliposukuma mara moja, mara mbili, ile mara tatu yakatoka yale majitu. Sasa akawa amemlika, alipomlika yale majitu yakatoka, kale kandege kametangulia, kale kandege kametangulia, kameangalia mdomo juu na ile miguu kameweka hivi, unaona. Basi baada ya hivyo nikaendelea na ile maumivu sasa. Baadaye akanichemshia maji akanikanda, nilikuwa nimejisikia hivyo. Yale yalikuwa na harufu kali sana, isipokuwa kuvumilia hata yeye kukaa ndani, aliyabeba akayachimbia. Kakabaki sasa kale kandege. Ikabidi sasa kila mmoja kamemshika mshangao, unaona, maana tulikuwa naye kabisa hivi. Mimba ilikuwa ni nzito tumboni, hata kama ukilala hivi ile, yani ukilala hivi unasikia kabisa tumboni panacheza, yani kama mtoto. Ili ukilala hivi ukigeuka hivi inakuwa nzito, au ukilala chali hivi unaona kabisa ni kiumbe kimo unaposhika hivi. Si unajua na wewe mama mjamzito lazima ujishike hata asubuhi. Unaona kiumbe kimo kabisa na nguo unavaa. Hata yale madina nilikuwa nimeshaanza kuvaa. Ila sasa ile mimba ilinishangaza, baada ya miezi 3 ilikuwa kubwa. Ilikuwa inawahi kufanyaje? Kwenda mbele, unaona ile mimba. Ili ilikuwa ni nzito, kunyanyuka ni shida. Kukaa tu yani ile ya miezi 3 unaona yani kama kuna kitu tumboni. Mimi nikajua labda kulingana watoto kila mmoja na nini na kichwa chake.